Wapi Damwaju, umeamua kurudi kwenye ubinti sasa. Siku hizi hadi vimini unatuvalia ndugu yangu. Kulikoni? Asivae vimini hiyo vipi? Akati siku hizi anashindana na kitoto kidogo cha 2000. Hivi kile kitoto umekiona? Kitoto kinadharau kile wewe. Ila wanaume jamani wanajua kutukomesha. Ndio nini baba yule kwenda kumua katoto kama kale? Anatutesea Mwaju wetu. Mpaka Mwajuma siku hizi ameanza kuvaa vimini. Jamani, na kutubadilisha mawigi. Jamani. Lo, watu wazima nyie, maneno yanawatoka kama nini? Hivi mtaa mtaacha lini kufuatilia mambo ya watu jamani? Kwani mume wangu kuoa ndo atakuwa wa kwanza au atakuwa wa mwisho yeye kuoa? Mnanifuatilia Mwajuma, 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 mnajifanya mnanijua, mnanijua sana yeye. Mnanijua? Yaani nyie hamniwezi na wala hata hamnijui. Kula yenu yenyewe ya shida, mnakaa mnamfuatilia Mwajuma. Naomba mnikome, waone chefu. Wewe ndo mtu mzima. Unakumbuka krimu umeshazeeka. Kisa bwana kaoa mtoto mdogo. Dada, utajijejei. Acha makasiriko. Usiambie ukweli, ulikuwa unavaga hivyo wewe. Ulikuwa unavaga hivyo. Sasa hivi umejua kuoga hivyo vikrimu vya 2000 ndio unaanza kusumbua. Unashindana nako katoto humo ndani. Ukweli ni kwamba katoto kamekutoa ni shai. Na bado mwaka huu ndoa itakushinda tu. Ndoa inishinde? Si bora hata mimi ndoa itanishinda nitakuwa nimeshaolewa. Wewe nani kakuoa? Muone. Umeungua kama mkaa, nani atakustiri wewe? Tena unikome. Koma kunifuatilia. Olewaga kwanza na wewe. He he he. We mwanamke, mbona unakula chakula hicho nilichopika? Nimekupikia wewe? Nimempikia mume wangu. Kwa hiyo mimi nina njaa nisile. Kisa ungejipikia mwenyewe. We si mtaalamu sana wa mapishi au? Unakazana tu kupondea chakula changu, lakini leo umekaa hapo unafakamia. Uone hata haya. Chakula uchafu. Nimekula tu kwa sababu nina njaa. Yaani naona unajisifia umepika, umepika nini? Hivi wewe, yaani nakushangaa. Hata sijui hata mume wangu ulimpataje. Hey, yaani wewe una muda mfupi sana muda, na hata sina muda wa kubishana na wewe. Ndio umepika manini haya jamani? Chakula hakieleweki, hakina ladha, unajisifia eti hivi wewe. We binti wewe, mtoto mdogo kupika uwezi. Niambie nikufundishe kupika, acha mdomo kama unataka kweli ndoa. Kama ni uchafu mbona umekula? Kwa sababu nina njaa. Na nimefanya tu kuonja. Kwanza chakula chenyewe kishanishinda, hebu nipishe huko. Mume wangu, vua basi miwani afu punguza na nguo jamani. Muda wa kulala au umevaa nguo zote hizo. Mbona nasikia kama mwenzio ananiita huko nje? Anataka kuniambia nini saa hizi? Utaniuzi sasa hivi. Hii ni zamu yangu. Mimi mwenyewe namsikia anaita muda mrefu. Achana naye bwana. Tulale, anatusumbua tu. Hapana mke wangu, inawezekana mwenzio amepata shida, kwa hiyo ni vema nikamsikilize. Eti eh? Aya, ngoja nikamsikilize mimi. Nitakuja kukuambia ana shida gani, umesikia? We tulia hapo hapo, endelea kupunguza hizo nguo baba, umesikia? Nikusaidie nini mpenzi? Mimi sijakuita wewe, nimemuita mume wangu. Alafu kusema mume wako, naomba ondoa mume wetu. Yeye ndo kaniagiza nije. Nije nikusikilize unasemaje? Alafu we binti, inaonekana hujafundwa wewe. Unaona kabisa nipo na mwanaume chumbani, unakuja unatugongea. Unamaanisha nini? Mi naomba nitie tu mume wangu. Mi kwanza naogopa kulala mwenyewe, naona kama kuna mijitu inanifatafata. Ungetaka kulala na mume peke yako, usingeolewa mke wa pili. Upo?
Usingeingilia ndoa za watu. Ukitaka kulala na mume kila siku, olewa na wakwako peke yako. Upo nyonyo. Usiku mwema bibie. Zoea mpenzi.